Katika maswala tofauti sasa na ya siasa ni kwamba kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa sasa anasema kuwa ama ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais mwaka 2027, akisema kuwa hatua hiyo inalenga kikamilifu kumng'oa Rais William Ruto madarakani kupitia kura ya uchaguzi mkuu ujao. Wamalwa ambaye ni miongoni mwa vinara wakuu wa upinzani amesema bado muungano huo haujaamua ni nani atakayepeperusha bendera ya urais, lakini wote wana lengo moja: kuleta Kenya ama kuletea Kenya mabadiliko ya kweli ya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa baadhi ya wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika chaguzi ndogo zijazo, Wamalwa alimshutumu Rais William Ruto kwa kutoelezea ahadi ama kutotekeleza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni ya mwaka 2022, akisema kuwa wananchi wametishwa na wamesikitishwa zaidi na hali ngumu ya maisha na vilevile jinsi maswala yalivyo katika taifa hili la Kenya.
Hatujakaa ama kukubaliana mbeba bendera wa muungano wetu, na hatuna haraka. Sisi sasa malengo yetu ni kuunganisha Wakenya, kuleta Wakenya pamoja na kutayarisha team ambayo itahakikisha Bwana Ruto anakuwa one term. Our focus is on uniting to liberate and restore our country. It's not on picking on a candidate prematurely. Sasa nataka niambie Wakenya kwamba msiwe na wasiwasi, sababu hii inaweza kuwa ni njama ya wale walio serikalini, and we know how NIS works. Wanaanza speculation na ianze kutugawanya sisi. Kufika sasa tuna vyama 10 kwa muungano wetu. Kufikia sasa tuna wagombezi watano wa urais. Kwa chama cha DAP Kenya nimeidhinishwa Eugene Wamalwa kuwa mbeba bendera wa DAP Kenya. PLP Bi Martha Karua. Kule DCP tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwenye Wiper Patriotic Front tuko na Mheshimiwa Kalonzo. So far we are 5 presidential candidates. Na hatujaamua ni nani. Na hatutaingia huo mtego ambao hawa wanataka eti tuwaonyeshe our candidate prematurely. Hiyo hatutakubali. Vile tumesema, wakati ukifika mwaka ujao tutaonyesha ni nani. Kwa DAP Kenya nimetunikiwa hiyo heshima na naamini I'll be the best presidential candidate ever. Lakini nafasi hiyo nisipotunukiwa hiyo heshima na mwingine, sisi tutamsupport vikamilifu. Kwa hivyo stop this premature speculation about our flag bearer and our lineup. That is our prerogative. At the right time we shall unveil it. Nataka niombe Mheshimiwa Dick Maungu aje awasalimu na atumalizie the second part of our statement.